Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba mosi 2023 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwa Jumapili ya leo, Mwanga wa Jamii, kwenye kurasa za mbele inaanza na habari ya EWURA yafungia vituo tuhuma za kuficha mafuta. Bado ni sakata la mafuta, serikali haijalala. Sasa EWURA yafungia vituo kwa tuhuma za kuficha mafuta. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema ajali ya treni ya gari la magereza ya ua na kujeruhi. Hiyo ni ajali ya treni na magereza na gari la magereza ya ua na kujeruhi. Hiyo ni habari ya masikitiko ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Chadema yaibua hoja uboreshaji daftari la wapiga kura. Hao ni Chadema, ukurasa wa 4 nasema Chadema yaibua hoja uboreshaji daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Samia ataka viongozi kuiga mfano wa Dr. Salim. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ataka viongozi kuiga mfano wa Dr. Salim. Lakini Warioba afichua alivyobezwa baada ya Nyerere kumteua. Lakini hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Dr. Salim. Samia ataka viongozi kuiga mfano wake. Lakini madereva bodaboda wagoma kumzika mwenzao kisa rambirambi. Madereva bodaboda wagoma kumzika mwenzao kisa rambirambi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 17 gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Papa Francis amsimika rasmi Rugambwa kuwa kardinali. Papa Francis amsimika rasmi Rugambwa kuwa kardinali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, kuna habari inasema ni zamu ya Simba Singida Fountain Gate. Ni zamu ya Simba Singida Fountain Gate. Yanga yatinga makundi Afrika. Hao ni Yanga Sports Club, ni ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya miaka 25 kupita, yaipiga Al Merreikh nje ndani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Antony kuanza mazoezi Man United. Antony kuanza mazoezi Man United. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inasema ajali za ua watano imo ya treni. Hiyo ni ajali ya ua watano imo ya treni. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mtanzania asimikwa kardinali Vatikani. Huyo ni Rugambwa asimikwa kuwa kardinali Vatikani. Lakini kuna habari ukurasa wa pili, serikali kudhibiti biashara ya madini yasiyosafishwa. Serikali kudhibiti biashara ya madini isiyosafishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Chuo cha diplomasia sasa kuitwa Dr. Salim. Hicho ni chuo cha diplomasia sasa chaitwa chuo cha Dr. Salim. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Habari hiyo inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Lakini kuna habari inayosema Majaliwa acharuka miradi kutokamilika. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa acharuka kwa miradi kutokukamilika. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini Boeing Max 9 kuwasili Oktoba 3. Hiyo ni ndege mpya Boeing Max 9 kuwasili Oktoba 3. Wanasiasa wasema ni Mtanzania kweli. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Dr. Salimu wasema ni Mtanzania kweli, na habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga wafuzu makundi ya Afrika. Yanga wafuzu makundi Afrika. Simba waahidi raha zaidi Afrika. Au ni Simba Sport Club ambao wanashuka leo dimbani dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Waahidi makubwa na kutoa raha barani Afrika. Lakini KMC yapanda nafasi 5 ligi kuu. KMC yapanda nafasi 5 ligi kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. TPBRC kutatua mzozo wa Mwakinyo. TPBRC kutatua mzozo wa Mwakinyo baada ya kugomea pambano kupigana na mpinzani wake. Sasa TPBRC ya kutatua mzozo wa Mwakinyo. Lakini bado kuna habari inayosema kimataifa, polisi Marekani wamkamata muuaji wa Tupac baada ya miaka mingi kupita. Sasa polisi nchini Marekani yamkamata muuaji wa Tupac Omar Shakur. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema tamasha la asili la tulia kukuza utalii Mbeya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Rais Samia azindua tovuti ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim. Huyo ni Rais Samia azindua tovuti ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim. Waziri Mkuu ahudhuria kilele maadhimisho ya utalii na uchumi wa bluu Mafia. Waziri Mkuu ahudhuria kilele cha maadhimisho ya utalii na uchumi wa bluu Mafia. Ni habari ukurasa wa pili. Bashungwa amvaa mkandarasi barabara mzunguko Dodoma. Bashungwa amvaa mkandarasi barabara ya mzunguko Dodoma. Amtaka afanye kazi usiku na mchana ili kukamilisha kwa wakati. Ahidi kutembelea tena mradi huo Desemba mwaka huu ili kuona utekelezaji wa maagizo yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari inaandika Momba waipongeza TARURA ujenzi barabara ya Ikana Aiendwa na Nchinga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yatinga makundi ya wachapa Al-Merrikh 1-0, Mzize aibuka shujaa na kutetema kwa staili yake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Simba tuko tayari kuleta ushindi Msimbazi, kushuka dimbani na Power Dynamo da leo. Mbappe bado pasua kichwa PSG. Hiyo ni kimataifa. Huyu ni Mbappe bado pasua kichwa PSG. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwanahabari tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe inaanza na habari ukurasa nasema waziri mkuu ashiriki kilele cha juma la utalii na uchumi wa bluu Mafia. Lakini pamoja na wananchi 313,269 kutorudi awamu ya pili, da ilivuka lengo la chanjo ya COVID-19. Hiyo ni Dar es Salaam lilivuka lengo la COVID-19. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bashungwa ataka kazi ujenzi barabara mzunguko Dodoma ifanyike usiku na mchana. Rais Samia azindua tovuti ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim, amjulia hali. Lakini TARURA wagusa maisha ya watu Momba kwa ujenzi wa barabara ya Ikana, Yundwa na Mchika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Tanzania Yetu linaandika wametoboa, Yanga yatinga makundi kwa jumla ya pointi 3-0. Au ni Yanga, na habari kubwa inasema wametoboa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Tanzania Yetu, angazie gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo linaandika haya ndiyo maisha ya dereva Aisha wapo safarini. Haya ndio maisha ya dereva Aisha hawapo safarini. Funzo la Salim kwa viongozi. Dr. Samia azindua tovuti Dr. Salim Ahmed Salim akiwataka viongozi kuishi katika mambo manne aliyoacha katika utumishi wa umma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kinachowasibu wazee kugeuka ombaomba. Nini kinawasibu wazee kugeuka ombaomba? Lakini kuna habari inayosema EWURA yafungia vituo viwili vya mafuta. Hili ni sakata la mafuta limechukua sura mpya baada ya EWURA kufuatilia kwa kina na kufungia vituo viwili kwa kuficha mafuta. Lakini Rugambwa sasa rasmi ukardinali. Huyu ni Rugambwa akabidhiwa ukardinali Vatican. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwananchi ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele kwenye chaneli hii ili wa kwanza kupata habari pindi tutapokuwa tumeziweka. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini kwa asubuhi.